Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana. Yes, wagwan my people, kama kawa kama kawiza, I hope mko poa kinoma noma. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Mtu mzima Naseeb Nyange, Diamond Platnumz ambaye yeye ni CEO wa Wasafi zote mbili, nazungumzia Wasafi Media na Wasafi kama kikundi cha mziki. Yeye ameonekana yuko nchini South Africa kwa siku kadhaa mpaka sasa, huku akiwa katika maandalizi ya albamu yake ya pili kwa ajili ya kwanza A Boy from Tandale, albamu ambayo ilikuwa imeshiba kinoma noma. Diamond alidondoka sei kuweza kupata utulivu wa kuweza kurekodi ngoma zake ambazo zitakuwa zimeshiba mikwaju ya kutosha, pia kuweza kupata connection na wasanii ambao wako ndani ya South Africa na nje ya South Africa bana, au sio? So mtu mzima Diamond ameonekana akiwa karibu sana na familia yake. Ikumbuke kwamba Diamond ana familia nne ambazo zimegawanyika katika nchi tofauti tofauti. Familia ya kwanza iko South Africa, familia ya pili ipo Kenya, familia ya tatu iko Tanzania. Tukianza na familia ya Tanzania, Tanzania amezaa na mwanamama anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto. Huyu yeye ni stylish, pia ni mwanamuziki ambaye anachipukia na anakuja vizuri sana. Wakati Kenya akiwa amezaa na mwanamama ambaye naye ni mwanamuziki pia anajulikana kwa jina la Tanasha Donna, pia ambaye ni presenter. Waliweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja, lakini kiboko yao sasa anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye watoto wawili, namzungumzia Prince Nillan na Princess Tiffah ambao wote wanapatikana kule South Africa bana, au sio? Diamond baada ya kufika kule aliweza kufikia katika nyumba ya mwanamama Zari walioijenga wote wawili, nyumba ambao wanaishi na familia yao huko, au sio? So Diamond akafika pale akapokelewa, lakini kutokana na sheria ambazo hazimruhusu Diamond kuwa karibu na Zari, aliweza kutafuta nyumba ya pembeni kuweza kupanga ili aweze kupata time ya kurekodi ngoma zake na kuweza kufanya mambo mengine ya kimaisha. Basi bana akapata nyumba akaenda akapanga. Alipopanga akawa anafanya zake harakati, lakini kama unavyojua familia lazima watakutana tu. So mwanamama Zari inavyosemekana, lakini kwa watu wa karibu wanasema kwamba hata ile nyumba alopanga ni ya mtu mzima Zari the Boss Lady. Ile nyumba Diamond hajaenda kupanga, ameenda kuishi tu, kwa sababu Zari yeye ni bosi na huwa ana vitega uchumi vingi sana, ukizingatia assets za nyumba anazo za kutosha sana kule South Africa. So amempa Diamond Platnumz nyumba, kwa mujibu wa watu wa karibu wanasema hivyo, ndio maana Diamond anaishi pale. Lakini kila siku watoto wanaenda kumtembelea Tiffah na Nillan, haipiti siku hajaenda kumtembelea. Lakini katika siku ya leo imeweza kuibuka clip moja ambayo imezua maswali na taharuki sana kichwani. Ilikuwa ikimuonesha mwanamama Zari akiwa kwenye range nyeupe akiwa na watoto wake wote wawili, namzungumzia Tiffah na mzungumzia na Nillan. Kipindi wanaondoka alikuwa anamuaga mtu mzima Diamond Platnumz, au sio? Yani family ile inakuaga bye bye daddy nini. Kuna neno moja aliweza kuongea Diamond, alisema I love you. Alafu hebu msikilize Mama T alijibuje.
I love you.
Bye, Papa. We love you too.
Sawa.
Umesikia amechokijibu hapo? Alijibu I love you too. Yani alionyesha kama still love inaendelea bana, au sio? Na watu wengi wakazidi kujiuliza kichwani, yo, what is going on? Atakuwa wamerudiana nini na maisha yao atakuwa yanaendelea kama zamani? Lakini bado ni swali kichwani, kwa sababu inasadikika kwamba wamekuwa na ukaribu ambao sio wa kawaida. Siku hizi Diamond kukutana na Zari ni kitu cha kawaida sana. Wanakutana, wanashare baadhi ya stories, wanashare memories za zamani, lakini hatujaambiwa kama kuna vitu vyovyote vinatokea. Hii kapo ni moja kati ya kapo ambayo inasumbua sana East Africa, Africa kwa ujumla. Tanzania ndio usiseme, ni kapo ambayo ikifufuka basi trending zote wanakuwa wamezikamata wenyewe. Una maoni gani kutokana na hii sakata ambayo linazidi kuendelea? Mwanamama Zari ameonekana ni mpole sana kwa mtu mzima Diamond. Tangia Diamond adondoke South Africa, mwanamama Zari ameonekana kukaa mbali kabisa na huyu mshikaji ambaye alikuwa anamposti zamani kama nyubai wake, lakini siku hizi ameweka mazoea kando na kusema bwana, nimerudi kwa baba watoto bana, usio mtu mzima Diamond Platnumz. So unaweza ka drop comment yako hapo chini, unaizungumziaje ikapo, unaikubali? Ni kapo fulani ambayo inakuvutia kinoma noma? Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha sana. Na una wish Zari aweze kutotoa mtoto wa pili, yani mtu mzima Diamond Platnumz na Zari waweze kupata kitoto fulani cha taifa cha pili. Unaweza kuwa umetisha kinoma noma ukidrop comment yako bana. Mimi naitwa Robby, that is my name. Subscribe, heshima zangu zote mimi nitakurudishia wewe sana mwanangu. Chao na kukubali, much respect, I'm out.